Habari, naitwa Shabani Maliyatabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, Ilala, jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Pia ni champion na balozi wa mfumo bora wa usafi wa maisha unaokwenda kwa jina la Taka Sifuri. Slogan, taka sifuri inawezekana Tanzania, inaanza na mimi na wewe, kazi iendelee. Mtaa wa Bonyokwa unatekeleza mfumo bora wa usafi wa maisha wa taka sifuri. Pia unamiliki kituo cha uchakataji taka kupitia mfumo bora wa usafi wa maisha wa taka sifuri. Kwa hiyo hapa tupo katika kituo cha uchakataji takataka kupitia mfumo bora wa usafi wa maisha wa taka sifuri. Maono haya muhusika ni mimi kama ilivyo mbeba maono, manake kabla hujaingia kwenye nafasi ya uongozi kuna vitu unaviona haviendi sawa sawa. Kwa hiyo moja ya kitu ni kuona kwamba kulikuwa na utaratibu wa kawaida wa kutupa taka ovyo mahali popote na kulundika. Mwisho wa siku moto unalipuka kadha wa kadha. Kwa hiyo nikaona kwamba ni moja ya kipaumbele changu nikiingia ni kwenda kushughulika na jambo hili. Kwa hiyo toka nimeingia sasa tukahangaika kwanza kuondoa zile taka zilizopo hapa chini. Kulikuwa na dampo ambalo sio rasmi. Kwa hiyo sasa ili kuondoa lazima ulete kitu ambacho kitakuwa mbadala na kitakuwa rafiki. Tumepambana huku na kule tukishirikiana na taasisi ya Nipe Fagio, tumeweza kuja na mfumo mzuri kabisa huu wa taka sifuri ama zero waste ambao unaanza kutenganisha taka kuanzia ngazi ya kaya kuja kituo na kuelekea dampo zile asilimia chache ambazo zinapatikanika. Kwa hiyo msingi wa taka sifuri ni utenganishaji wa taka katika makundi manne. Kwa hiyo kundi la kwanza ni taka zinazooza. Taka hizi zote ni mabaki ya chakula, mboga na majani. Zikifika hapa kituoni, hizo asilimia 67 ndio zinachakatwa, zinakwenda kuwa mbolea ambazo tunatumia kupandia miti kadha wa kadha, tukishirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo ya TAHECO. Wana kampeni yao, wana project yao inaitwa TAHECO Ishi na Mti, Kazi Iendelee. Kwa hiyo tunapanda miti, wanatoa miti bure, tunapanda miti kwenye kupitia mbolea ambayo inazaliwa hapa na kuendesha shughuli mbalimbali. Lakini hatua ya pili ni taka zote zinazorejeleshwa. Taka hizi ni plastiki za aina zote, vyuma, karatasi, maboksi, viatu, nguo, mabegi. Hivi vyote vikiwekwa sawasawa vinarudi katika mfumo wa maisha ya mwanadamu. Lakini kuna taka hatarishi. Hizi ni taka zote ambazo hazina tena matumizi kwa mwanadamu. Kwa hiyo taka hizi ni kwa maana pampers, taulo za kike, sindano, chupa zinazovunjika na vile vifungashio ambavyo sumbufu ambavyo vya bidhaa mbalimbali. Hizi ndio ambazo tunazichukua hizi katika asilimia ndogo, hii asilimia 8, 7, wakati mwingine mpaka 9 ndizo zinazokwenda dampo, na hizi asilimia nyingine ndizo zinazobaki kurudi katika matumizi. Kwa hiyo taka sio laana, taka ni baraka kwa Bonyokwa. Maanake tuna kampeni pia Bonyokwa tukishirikiana na taasisi ya TAHECO inaitwa Back to School. Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tunashiriki kuhakikisha kwamba jamii inapata mahitaji mbalimbali. Lakini mfumo wenyewe unamilikiwa sasa na wananchi. Maanake wao ndio wanazalisha taka, wao ndio wanaouendesha mfumo kwa maana ya kulipia tozo. Kwa hiyo msingi wake ni elimu. Tulianza na elimu kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa nini tunataka kukusudia. Faida kiuchumi zipo kwa sababu gani? Kwanza, mtaa wa Bonyokwa hatuna wakandarasi kutoka nje. Kupitia mfumo huu tumeweza kutrain vijana wetu ambao sasa hivi ni 25. Wao wamepata ajira rasmi kwenye kituo hiki katika mfumo huu. Maanake wanazifuata taka kwa wananchi, sio wananchi wanatoa taka barabarani, zinafuatwa majumbani. Kwa hiyo vijana hawa tumeweza kuwapatia na fursa, tumeweza kuwapatia ajira katika hili. Kwa hiyo sasa wananchi wa Bonyokwa, vijana wao wanajivunia kufanya hili jambo. Kwa hiyo Bonyokwa swala la taka limekuwa ni kazi rasmi kama kazi zingine. Hili jambo mchakato umeanza 2020 mwanzoni. Wakati mimi nimeingia 2019, tukaendelea na hizo harakati 2020, mchakato umeanza wa elimu wa kupambana hapa na hapa, ili kwanza uweze kueleweka. Nimelipeleka ngazi ya kata, sikueleweka. Unajua kama ni kitu kipya hivi, mfumo unafanyaje, unajengea takataka nyumba, watu wakawa wanabeza kuona inawezekana nyumba wakati taka zinatupwa dampo, wewe unataka kuzijengea nyumba zikae mahali, unazifanyaje? Maana ni kitu kipya ambacho kimeanza Bonyokwa kwa Tanzania, sasa kinatoka Bonyokwa. Hamu yangu kama balozi kuona kinakwenda Mtaa mwingine, mitaa mingine, kata nyingine, wilaya nyingine, mikoa na kuifikia Tanzania.
Hapa tupo kwenye nini hapa? Naona umeshika mimi hao ni waite wadudu.
Hawa wanaitwa magoti.
Ndio.
Hii ni moja ya chemba ambayo tunazalishia hawa magoti kwa ajili ya chakula cha kuku pamoja na samaki. Kwa hiyo hii ni moja ya faida ya taka takaozo ambazo tunazizalisha katika kwenye ngazi ya kaya kuja hapa kituoni, ndio ambao tukifika tunatengeneza hapa na sisi wenyewe tunawauza, na vile vile tuna kuku, tuna mifugo.
Mchakato wa kuwatengeneza hawa upoje?
Hawa mchakato wa kutengeneza kama unavyoona katika chemba hiyo hapo hiyo, lakini hii chemba ni ambayo inawekwa takaozo, lakini taka nyingi ambazo hazina asidi, yani kama maganda ya chungwa, yani yale machachu machachu, pilipili nini, ndo wanakaa mkani vyakula vile laini ndo wanazalishwa kwa wingi. Kwa hiyo tumewatengenezea kama unavyoona hapa, na kama unavyoona utengenezaji wake wa chemba hii, na unavyoona kule wanavyopanda kule. Yani hii ni mistari ambayo wenyewe wanapanda, wanaingia wenyewe humu. Kwa hiyo tumewatengenezea system ambao wanatoka huko, wakishatoka wanaingia humu. Kwa hiyo hii chemba inakaa ndani ya mwezi mmoja.
Na wanaweza kutoka wenyewe.
Ya, wanaingia humu, wakishaingia huku sisi ndio tunawavuna. Yaani humu tunawavuna, huko warudi tena.
Tuendelee pale.
Kwa hiyo hii chemba inakaa ndani ya mwezi mmoja, kama mwezi mmoja na wiki moja, alafu tayari ikishatoka inakuwa tayari mbolea. Maana yake washaichakata, tunaigeuza, wanaingia, alafu ndani ya mwezi tayari washakuwa tunaichukua na kupeleka shambani.
Sasa John, tuelekeze vizuri, mbolea ni ipi na nao mago ni wapi?
Yaani kana kwamba hiki ni chakula, mabaki ya chakula, matunda pamoja na mboga mboga. Kwa hiyo tunavokiweka humu ndani, imradi lengo letu kuu lituzalishie hawa magoti. Kwa hiyo ndo maana nikasema inakaa ndani ya mwezi mmoja na wiki moja katika hii chemba. Kwa hiyo wanavyozidi kuzaliwa na hiki chakula kinazidi kuchakatwa, na kinavyozidi kuchakatwa napo ndo kinazidi kuwa mbolea. Kwa hiyo ikishafika mwisho wake lazima tutoe tuweke chakula kingine, imradi kiweze kutuzalishia tena na tuvune tena wadudu wetu.
Mtazamaji wa Manara TV, haya ni maajabu ambayo yanapatikana Tanzania na mahali ni pekee Bonyokwa. Hapa tuko na John, ameniambia huu mchakato hapa unajihusisha na vitu viwili. Kwanza kupata wadudu aina ya maggot ambao ni chakula cha samaki pamoja na kuku, lakini pili ni mbolea. Sasa hivi tunaingia huku tunaambiwa mchakato wa mbolea ndipo unapofanyika. Siko peke yangu, nipo na John bwana, nimeambiwa huyu umetoka wapi?
Ghana.
Ametoka Ghana huko kwenye semina za masuala haya haya. Kwa hiyo niko na mtaalamu wa mambo, hatujakosea kuwepo hapa. John, twende ukatuonyeshe mchakato ukoje.
Tunaweza kuona chemba hii hapa hii. Ni chemba kwanza, tuna mifumo minne ya kutengenezea mbolea.
Ndio, ndio.
Huu ni ni mfumo mmoja wapo, lakini tutapita wa pili, wa tatu na wa nne, jinsi ya kuona namna gani tunavyotengeneza mbolea.
Ndio.
Yote ni kuona namna gani tunaweza kuitengeneza kwa muda faster na kwa wingi.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni moja ya njia ambayo tukishatoka mtaani katika takaozo, tukishazileta hapa tunakuja kuzihifadhi humu. Na hii chemba inakaa ndani ya siku 60 mpaka kuwa mbolea. Kwa hiyo hii tukishaiweka humu tuna michanganyo yake ambayo tunachanganya, ambapo tutachanganya mavumbi ya randa, tutachanganya majani, tutachanganya na makaratasi.
Ndio. Na hizo malighafi zote mnazipata wapi?
Hizi malighafi zote tunazo hapa, kama makaratasi, maboksi ni hayo ambayo tunakusanya, kama malanda ndo ambao tunaenda kuchukua kwa wale wanaolanda wale wanatupa, tunayaweka humu, na majani ya kawaida.
Asante. Asante, tuendelee.
Na faida yake haitoi harufu, ndio maana huko hapa husikii harufu. Kwa hiyo inakausha na kuondoa harufu.
Inaondoa harufu. Kwa hiyo hii ikishakaa hapa, tunakaa baada ya siku 3 siku 4 tunafanya mtindo wa kugeuza kutoka chemba hii kuingia chemba ile kule, chemba ile kule kuingia chemba hii,
Kwani ndio. Kwani tunageuza kutoka hapa kuhamisha pale?
imradi kuleta ule uchakataji ufanyike kwa faster. Imradi unavogeuza na hapo ya chini na kupo juu, na wale wadudu wa magoti wale nao wapo humu ambao ndo wanachakata hiki chakula chenyewe. Ndo ambao wanachakata. Sema kule tumewatengenezea tu njia nzuri ambayo wenyewe tunaweza kuwavuna kiurahisi. Lakini huku kazi yao kubwa ni kuchakata hii mbolea. Kwa hiyo tunavyozidi kugeuza hakuna mashine kama.
Hakuna mashine hapa.
Asante.
Kwa hiyo tukishatoka hapa, tukiweka, tukianza kugeuza, tunakuja tukishafika, unaweza ukajionea namna gani mbolea yenyewe ambayo paka tunaweza kufikia.
Tuendelee.
Kwa hiyo hii ni moja ya aina mbolea ambayo tunaizalisha sisi na inatupa faida kwa sababu tunaiuza kwa wananchi pamoja na sisi ambao tunaipandia maua pamoja na mboga mboga ambazo inatusaidia katika kwa wananchi pamoja na sisi kwa ujumla.
Asante sana mtazamaji, hiki kilikuwa ni kiwanda, sehemu ya pili ya kiwanda, ambapo hapa wanajihusisha na uzalishaji mkubwa wa mbolea. Tumeambiwa process ni 4, na kama ulivyomsikia Bwana John alivyozielekeza na kuzidadavua kwetu. Bado tunaendelea na process au tumemaliza?
Tunaendelea
Twende. Process ya ngapi hiyo?
hii ya tatu.
Ya tatu.
Huu bado. Kwa hiyo hii ni njia nyingine ya utengenezaji wa mboji, na hii njia unaweza ukaitumia hata kwa nyumbani kwako. Kwa hiyo tunafundisha hata baadhi ya wananchi ambao wanakuja kutembelea jinsi ambao wanaweza kutengeneza mboji hata akiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo hii ni njia ya pipa kama unavyoliona hapa, na hii inatumika katika kuweka hizi takaozo ambazo unaziweka, na unavyoona kama hivi kuna mfuniko wake hapa, ambapo ukiziweka zinavyozidi kuoza chini na huku juu unavyozidi kuziweka huku chini unaanza unakuja unavuna. Yaani zinavyoanza kuoza chini huku huku juu unazidi kwenda kuzipandisha huku huku chini ukiwa unavuna. Kwa hiyo
John, unavunaje hapa?
kama unavyoona unavyofungua hapa au mlango huu unaufungua hivi na unaweza kuiangusha hizi za chini hizi.
Unavunaje?
Umeona? Kama hivi unavyoziona hivi. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukatumia hivi, na huu mfumo ambao ni wananchi wengi wa Bonyokwa umeweza kupendezwa nao na wengi.
Unaitwaje kitaalamu?
Huu ni mfumo wa utengenezaji wa pipa wa majumbani ambao wa mboji ya pipa ambao baadhi kweli wananchi wameanza kuishi nao na kuutumia.
Tukumbushe takataka zinazowekwa humu, naweza nikaweka hata peni nikatupa humu au tunaweka nini?
Hapana, hizi ni taka za ozo ambazo zinatokana na mabaki ya vyakula, mboga mboga pamoja na matunda.
Mtazamaji wa Manara hii, hata wewe mwenyewe unaweza ukafanya nyumbani pale ili maua yanenepe vizuri.
Au pale kama wananasa
Ndizi, matunda mbalimbali, unatafuta pipa lako. Ni mchakato ambao haugharimu sana. Unatafuta pipa unaweka humu na kujivunia mbolea aina ya mboji. Haya yote tunayapata tukiwa tuko ndani ya mtaa wa Bonyokwa jijini Dar es Salaam, tukiwa na uangalizi mzito sana wa mwenyekiti Bwana Shabani Maliyatabu. Ndio tunaelekea wapi sasa?
Kwa hiyo kuna mfumo mwingine hapa huu, nao ni wa utengenezaji wa mboji mwingine tena huu mwingine kabisa. Nao ni kwa nyumbani, nao unaweza ukaufanya. Nao ni mfumo bora na ni mzuri.
Sasa John,
Kama unavyoona hivi, ili pipa ni tofauti na la kule, na hili kuna bomba hapa. Na hili lina manufaa kwa sababu hili unaweza, kwa sababu hapa tushavuna imekuja hapa, lakini hili kama unavyoona hivi maboga unaweza ukapanda kote au maua kwa huku pembeni, lakini utengenezaji wenyewe ni upo humu katika ili bomba, ndo ambapo unaweza ukajaza mbolea humu. Ukishajaza takaozo, zikishajaa zinavyozidi kujaa mpaka sentimita unavyoona hizi hapa zinapoishia hizi, zinavyozidi unaziacha ndani ya siku 20. Ukiziacha ndani ya siku 20, ukishafika wewe kazi yako ni kuchukua hii hapa hii, kuitoa bomba kwenda kupeleka shambani, alafu kuirudisha tena, alafu kuanza tena kuchakata kama ilivyo kwa desturi za wengine. Nao hii inatumia takaozo.
hiki kilicho pembeni hapa ni nini?
Hii kichwa pembeni, hii ni mbolea ambayo tumeiweka kwa pembeni, ambayo hii ina faida ya mazao, matunda pamoja na uzalishaji. Yaani kupitia hii inazalisha mboga kama unavyoiona hii hapa hii. Umeona, na nyingine tutoka kuzichuma hapa kama unavyoona hii hapa, na hizi huku juu hizi ambazo nazo unazalisha hizi huku mboga zinazidi kukua na kutambaa. Kundi la pili ambalo alitoka kuliongelea mheshimiwa mwenyekiti ni ambao ni ya kundi hatarishi, taka hatarishi. Hizi ni taka hatarishi ambazo ni taka ambazo ni hatari kwa binadamu, sasa kwa watoto.
Unavyosema hatari una maana gani?
Yaani nazungumzia aina ya taka kama pampasi, wembe, sindano na vitu vyote vyenye ncha kali kama chupa ya Pepsi kipasuka ile ncha yake. Kwa hiyo hizi ni hatari kwa binadamu, sasa kwa rika la watoto wanavyochezea hivi. Kwa hiyo hizi tumeelimisha wananchi jinsi ya kuzitenganisha, wanazitenganisha kivyao. Kwa hiyo sisi tukishatoka kukusanya kule tunazileta na chemba yake tunaohifadhi ni hapa. Kwa hiyo hizi ni taka ambazo ukijumlisha hizi na hizo nyinginezo kwa mwezi tunazipeka dampo mara moja tu, ambapo
Mwenyekiti alisema taka si laana, taka ni baraka. Kwa taka hizi hatarishi tunakubaliana na usemi wake?
kwa taka hizi hatarishi ni moja ya taka ambazo zinaleta manufaa kwa jamii, lakini kwa sisi hapa ni aina chache ambazo taka zinapelekwa dampo.
Kwa hiyo faida yake ni hiyo kwamba kwa jamii, zamani tulikuwa tunaona kwenye mitaro huko ukipita mvua kama hivi zikinyesha mitaro imejaa pampasi balaa, lakini sasa hivi ukipita Bonyokwa huwezi kuona sehemu kama hiyo. Kwa hiyo ni moja advantage ambayo tumejijengea kwa wananchi pamoja na sisi wenyewe.
Asante sana.
Yeah.
Mtazamaji, tumetoka kwenye taka hatarishi. Hizi taka tumeambiwa ni mchanganyiko wa taka ambazo ni viwembe, sindano, pampas na taka zozote zile ambazo haziwezi kuingia kwenye mfumo wa kwanza wa utengenezaji mbolea, wa pili na wa tatu. Sasa hapa tumetoka kwenye aina ya pili ya takataka, tumetoka kwenye takataka ambazo Bwana John ulisema ni takaozo. Tumefika hapa kwenye kituo cha pili ambacho ni taka hatarishi. Tunaelekea kwenye kituo cha tatu. Tafadhali usikae kando na luninga yako. Taka za aina ya tatu ni taka, tuko na John anatupeleka kwenye taka rejeshi.
Taka rejeshi. Tunaenda kwenye kipengele kingine cha taka rejeshi. Hizi ni taka rejeshi lakini ni aina ya taka nyingi. Lakini zikishakuja hapa kituoni sisi tunazitenganisha hapa kituoni, na kila taka tunaziweka katika kifungu chake au kipengele chake, ambazo kama unavyoona hizi ni aina za taka rejeshi ambazo lengo lake sisi tukishawaambia wananchi kuwapa elimu jinsi ya kutenganisha, wakishatenganisha hizi taka rejeshi wanazitenganisha kwa aina moja, kwa mfuko mmoja. Kwa hiyo tukishafika sisi hapa tukishafika ndo tunaanza kuzichukua na kuziweka kila sehemu kategori yake. Kwa mfano ni taka hizi hapa hizi. Kuna hizi soli za viatu kama hizi hapa hizi. Soli za viatu hizi hapa hizi. Kuna chuma hizo hapo hizo na kuna nylon hizi hapa hizi. Kwa hiyo hizi zote sisi zinatuletea faida na zinatupa manufaa kwa sababu tunazichukua. Zamani hizi zilikuwa zinatoka moja kwa moja zinaenda dampo, lakini sasa hivi tumeweka utenganishaji na ndo zinatupa faida kwetu sisi ya kutuongezea kipato cha kutuendesha katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo hii ni aina nyingine, lakini kuna aina nyingi ya taka rejeshi na sisi tutapita, lakini kama hii ni chemba ya aina hizi hapa za taka rejeshi. Kwamba zamani ulikuwa ukiona hivi vifuko hivi unaona vinazagana, vinaenda dampo, vinafanyaje, lakini sasa hivi hivi tayari tushavipatia soko, tushavitafutia soko, sasa hivi tumevidhibiti na tunaviuza.
John, naona viatu hapa.
Ndio.
Naona viatu. Hivi viatu tumevidhibiti vipi na soko lake likoje?
Hivi viatu vina soko. Vina soko na tumevidhibiti kutoka kwenye ngazi ya kaya na kuja huku, lakini soko lake halijachangamka kivile, lakini lipo ambalo tunachukua na tunawapelekea Wachina katika kuviuza, lakini lina soko kubwa kwa sasa hivi.
Mtazamaji wa Manara TV, kiatu chako kile kibovu usikitupe. Kiatu chako ni dili. Mwenyekiti amesema taka si laana, taka ni faida. Sasa nadhani tuanze na viatu pale nyumbani. Tafuta sehemu nzuri, weka vitunze tu, alafu tutawasiliana na mwenyekiti wa Bonyokwa haje kuvifuata. John, tunaelekea kwenye taka aina nyingine tena ambazo ni taka rejeshi.
Tunaelekea taka nyingine, rejeshi nazo hizo.
Asante. Ndio.
Kwa hiyo kama unavyoona hizi ni taka za plastiki, plastiki ngumu. Hizi plastiki ngumu pamoja na vidumu ambazo mzigo wake tumetoka kuuza juzi, lakini hii ni chemba yake ambayo tunahifadhi kama unavyoona hizi hapa, hizi bango lake hili hapa hili ambalo hii ni special chamber kwa ajili ya kuhifadhi hizi taka ngumu. Kwa hiyo nazo hizi nazo zina soko tena, zina soko kubwa sana hizi. Kwa nazo zinatenganishwa kwenye ngazi ya kaya na zinakuja kituoni, zikishakuja kituoni tunazileta hapa. Kwa hiyo ni moja ya taka rejeshi, ni aina ya taka rejeshi.
Na tunavyosema rejeshi ni kitu ambacho kinarejelewa kwenye matumizi yake.
Ni kitu ambacho kiishe matumizi lakini tunakirejesha tena kwenye matumizi mengine.
Taka kama hizi zikishachukuliwa zinarejeshwa kuwa nini?
Taka kama hizi zikichukuliwa zinapelekwa kiwandani. Zikishapelekwa kiwandani tena zinarudishwa tena, zinatengenezwa vikombe, mabakuli, maplastiki kama unavyoona. Kama ilikupo hii ni ndoo, kwa hiyo inaenda tena inayeyushwa hii, alafu tena inatengenezewa tena katika ubora wake. Yaani kwa hiyo inarudishwa tena upya wake.
Taka rejeshi. Haya.
Kwa hiyo
Hapo tunaelekea.
hii nayo ni maboksi. Maboksi nayo kwetu imekuwa na faida sana katika kituo hiki na zimekuwa ni kwa wingi sana ambazo tunazikusanya kutoka kwenye ngazi ya kaya. Kwa hiyo hii ni aina nayo inatuletea kipato, inatuingizia kipato katika ushirika wetu. Sisi ni ushirika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni moja ya rejeshi ambayo nayo sometime ilikuwa inaenda inatupwa dampo, lakini sasa hivi nayo tunaihifadhi.
Asante sana John.
Kwa hiyo
Sasa kwenye maboksi hapa tukirejesha tunarejesha nini?
kwenye haya maboksi haya yanaenda Wanakuja watu wa China wa viwandani kuja kuchukua, nayo wao wanaenda wanayafunga, nayo wanayarejesha tena katika ukubwa wake wa maboksi na kuwatengenezea katika hizi wanaita nini hivi vya kama vya chooni hivi ambavyo zinachanganywa hivi na zi tissue kwa sana sana kwenye white paper, kwa sababu hizi tunatenganisha hizi na white paper. Kwa hiyo hizi zinarudishwa hivi, afu zile white paper zinarudishwa kwa tissue tena. Kwa hiyo ndo mchakato wake unakuwa hivyo.
Mtazamaji wa Manara TV usichoke, nipo na John. Nadhani unafaidi kupata kitu pekee ambacho unakipata Manara TV peke yake. Tunaendelea na taka hapa, tuko kwenye taka rejeshi. Tumetoka kwenye taka rejeshi aina ya kwanza ambazo ilikuwa ni taka ambazo ni chuma na viatu. Baadaye tumekuja kwenye taka rejeshi aina ya pili ambayo ilikuwa ni plastiki ngumu. Sasa hivi tupo kwenye taka rejeshi aina ya tatu ambayo ni mabox na makaratasi. Tunaendelea na taka rejeshi, si ndio John? Ambapo tunaelekea kwenye kitengo cha taka aina gani sasa?
Tunaelekea kwenye viroba.
Viroba. Mtazamaji, twende kwenye viroba tukavione.
Kwa hiyo hivi navyo ni viroba ambavyo chakavu ambavyo kwa wananchi kule washavitumia, vishaisha zamani, na sisi kutuwekea navyo kuja kuvileta hapa. Kwa hiyo sisi hapa navyo hivi vina soko ambavyo tunachukua navyo tunaenda kuviuza. Kwa hiyo hii ni hayo ni moja ya faida, na ukionekana vipo vingi kama unavyoona huko ndani humu. Vipo vingi na hivi vinazalishwa kwa wingi sana, kwa sababu ni viroba ambavyo vinachakaa kama unavyoviona hivi, ni viroba vingi sana ambavyo vinakuja kituoni na sisi tunaenda kuviuza.
Asante sana.
Pia kuna chupa hizi, chupa za nyeusi za Mo ambazo ukiangalia mitaa mingi sana zilikuwa zinatupa barabarani na wale waste picker sana sana wanaokota chupa huwaga wanaziacha. Lakini hizi chupa sisi tunazichukua na tumezipatia soko sasa hivi ambazo nazo tunaziuza. Nazo zilikuwa zina changamoto ya soko ilivyokuwa mwanzo, lakini sasa hivi tushapata ufumbuzi wake, tunazichukua tunazipeleka na zinapatikana kwa wingi sana, kwa sababu njiani nyingi zinakuwepo ni nyingi sana hizi aina hii ya chupa.
Bwana, ukinywa energy yako usitupe wewe, njoo hapa uwaletee Bonyokwa, wao wanakuambia takataka ni baraka, sio laana.
Sio laana. Hizi kama tunavyojua Dar es Salaam zinazalishwa kwa wingi sana kutokana na joto na nini. Kwa hiyo hizi ni taka ambazo za rejeshi ambazo zinaingia kwa wingi kushinda taka zozote. Kama unavyoangalia kule zilivyojaa, unavyoangalia hapo zilivyojaa. Kwa hiyo hii ni moja nayo ya kitega uchumi cha kwetu ambacho kinatuongezea kipato cha kila siku ambacho tunazalisha hapa. Kwa hiyo nao ni aina ya taka rejeshi.
Asante sana Mr. John.
Kwa hiyo hapa tumetoka kwenye kipande cha rejeshi tunaenda kipande cha mwisho kabisa. Ni kipande cha taka nyinginezo.
Hao watu wamejipanga, unaambiwa kuna taka nyinginezo. Mimi nishazoea taka ni takataka, lakini hapa nimekutana na takataka aina nyingi. Tuko kwenye taka nyinginezo ambazo haziko kwenye rejeshi, hatarishi wala taka za pale mwanzo zilikuwa ni taka wala taka hozo.
Hizo nyinginezo, hizo ozo.
Hizi ni nyinginezo.
Yeah.
Karibu Mr. John, mpitishe mtazamaji kwenye taka hozo, mwambie ni nini na nyie kama watu wa kitengo cha kuchakata taka hapa Bonyokwa, hizi mnazifanyia nini?
Kama nilivyotoka kusema awali, tuna magrupu mawili ambayo tunapeleka dampo kuu la Pugu ambalo kwa mwezi tunapeleka mara moja tu, ambapo hapo zamani ilitakiwa kila siku liende dampo, lakini kutokana na utenganishaji tunapeleka mara moja. Kwa hiyo hii ni aina ya taka ambazo hazina thamani kwetu sisi katika kituo, na sisi lengo letu ni kwa sababu ni kuweka mazingira sawa, mazingira safi. Kwa hiyo inatubidi tu tuchukue kwa wananchi na taka ambazo zinazalishwa. Kwa hiyo ni aina ya taka ambazo tunazichukua, tunaziweka hapa na tunazipeleka dampo, na ambazo zina asilimia chache. Kama ukiangalia kwa leo hii Dar es Salaam, Dar es Salaam ina halmashauri 6, lakini inategemea dampo moja. Kwa hiyo ukiangalia kwamba kila sehemu kukiwa kuna vitu kama hivi, dampo halitajaa. Tunaangalia kuna kipindi madampo kujajaa ovyo na milipuko ya kaza wa kaza. Kwa hiyo nashauri kwamba sehemu nyingi kwa kuna madampo kama hivi, kama tunavyofanya sisi ambao kwa mwezi tunapeleka taka mara hii mara moja mwezi mzima, inakuwa inaleta faida kwa kuajiri pamoja na faida ya jamii kwa ujumla.
Asante sana Mr. John, nadhani umemaliza vizuri hapo. Mtazamaji wa Manara TV, niko na John na hapa tupo kwenye chumba au chemba ambayo hapa pameitwa taka nyinginezo, ambazo ni taka wanasema kwa wao hazina faida. Katika 8% ya takataka zote ambazo zinapatikana eneo hili, 100% ya takataka zote zinazopatikana eneo hili zote zinabadilishwa, zinachakatwa kwenye mbolea na kwenye Matumizi mbalimbali ya hapa na pale, lakini 8% tu ambayo tumepita kwenye chumba kimoja ni taka hatarishi, lakini tumepita hapa ni takataka ambazo ni takataka nyinginezo. Sasa mtazamaji, mimi naweka nukta hapa na John, lakini punde nitaungana na wakazi wa eneo hili wapate kutoa maoni yao, ni nini hasa tija ya kituo hiki eneo hili la Bonyokwa jijini Dar es Salaam.
Kwa mimi naona kwa sasa hivi mazingira angalau yamekuwa masafi. Kingine uchafu uchafu labda nini uliokuwa unafanya mazingira yanakaa kwa hali ambayo haistahili. Kwa sasa hivi mazingira yetu yanapendeza.
Hili dampo lipo na litaendelea kuwepo na lina manufaa kwa sisi Watanzania na tunalifurahia uwepo wake. Kituo hichi cha kwanza kabisa, faida ya kwanza tunapata mbolea kwa ajili ya mazao ya nyumbani kama kina mama, tunalima mboga mboga, kinatusaidia. Na cha pili huwa tunapata chakula cha kuku. Na cha tatu limekuwa ni manufaa sana kwa sababu hapo awali kabla kituo hichi hakijakuwepo huwa takataka zilikuwa zinazagaa sana, wakati mwingine hata huko manyumbani tunakosa pa kuzipeleka. Lakini tulipopata huu mfumo wa uchakataji taka Bonyokwa, kwa kweli kinatusaidia na tunakipenda. Kwa Watanzania wote wanaonitazama kwa sasa hivi, maoni yangu kwamba ni kuwapa ushauri kwamba wakaribie wapate mafunzo kutoka kwetu, na wao kwao watamani kuwa na kituo kama hicho kwetu. Kwa kweli ni cha muhimu sana na kina manufaa mengi na mengi na zaidi, na huwa kinawapatia pia na vijana ajira.
Ni ajira gani ambazo zimekuwa zikitolewa eneo hili?
Ajira zilizokuwa zikitolewa za eneo hili ni ufanyaji kazi katika kituo hicho kupitia takataka.
Asante sana Victor Ford. Mimi ni Leila Mary na bado huku na Manara TV tunakuletea, bado tunaendelea kukuelezea kuhusiana na ukusanyaji taka pamoja na kuzungusha taka hiyo kuwa kitu kingine chenye matumizi mengine tofauti. Hapa tupo na mtaalamu wa masuala hayo na atatueleza yeye ametokea nchini huu Uholanzi, lakini atatueleza yeye ni nani, amekuja kwa sababu gani na ana matarajio gani. How are you?
I'm fine, thank you.
Okay. I want you to introduce yourself first and then.
Okay, I'm Kees Cuperus. I work for the PAM, which is a Dutch organization to help development countries with different kinds of projects. And I'm here to help my Rafiki, Mr. Maliyatabu, who has a very good vision of what we should do with plastics. And I have a lot of expertise in recycling plastics. So I am here to help him to make his project become more successful and become hopefully a very good enterprise, which we will then do in all of Dar es Salaam and all of Tanzania.
Yes, anasema yeye ni mtaalamu katika masuala haya ya kukusanyaji taka na kubadilisha kuwa kitu kingine. Na yeye katika maono yake anaona kwamba sio tu hapa Bonyokwa itaanzia, ana matarajio kwamba itaendelea zaidi hata kwenda kwenye jiji zima la Dar es Salaam. We want to know why out of all these places you're here in Bonyokwa, in Dar es Salaam, Tanzania, Bonyokwa. Why is it?
We got a request from, I think it was Taheco and Mr. Maliyatabu, if we could, if the PAM got a request to see if we could send someone to assist Mr. Maliyatabu with the plastic recycling, and they asked me to go here. And so it was at the request of Mr. Maliyatabu that some expert come here to help them.
Yeah, anasema yeye yuko hapa Bonyokwa kwa sababu alipata ombi kutoka kwa kiongozi wa hapa Bonyokwa kwamba wanahitaji msaada fulani katika utaalamu huu. I want you to tell us what are your expectations after being here? You have 14 days?
Yes, yes.
Is it you have 14 days?
Yes, I have 14 days. My expectation is that I share my knowledge and my expertise with Mr. Maliyatabu, so that they can then use that knowledge to make Bonyokwa recycling a better way of recycling.
Okay, thank you so much. Yeye anasema ana siku 14 hapa za kuwa hapa Bonyokwa na anatarajia kwamba elimu yake na uwezo wake ataleta athari fulani katika kutengeneza hizi takataka kuwa kitu kingine bora zaidi. Okay, so there's a lot of people viewing us and watching us right now. So I want you to tell them anything that you need to tell them. You can go ahead and tell them.
Okay, well, we will end with the slogan of Mr. Maliyatabu, but I think the slogan, what Mr. Maliyatabu says, it starts with you. We have to take care of everything in the plastic instead of dumping it on the street or dumping it in the river. We have to do it all. Everyone has to join, and it starts with you. So if you want slowly to join me with your slogan, Taka sifuri inawezekana Tanzania, ina mimi na wewe, kazi iendelee.
Taka sifuri inawezekana Tanzania, inaanza na mimi na wewe, kazi iendelee. Taka sifuri inawezekana Tanzania, inaanza na mimi na wewe, kazi iendelee.
Taka sifuri inawezekana Tanzania, inaanza na mimi, inaanza na wewe. Kazi iendelee.
Niwaambie tu taka sifuri inawezekana, lakini inaanza na mimi na wewe. Je, kila mmoja sasa hivi, wale wote wenye dhamana, iwe viongozi, iwe maafisa, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, waje Bonyokwa wajifunze hili jambo. Dunia ndiko ina, tusihangaike na taka, tuzimanage taka. Leo taka kwetu zimekuwa baraka, zimeweza kuajiri vijana 20 rasmi, 25 rasmi na 25 wengine wale reserve wanaingia na kutoka, lakini imefanya mtaa wetu kuwa sawa, umeweza kuruhusu sasa mpaka wageni kutoka nje wanakuja Bonyokwa. Kwa hiyo ni fursa kubwa ambayo ikiweza kwenda kwenye mitaa mingine, kama mtaa mwingine na ukipata ajira 25, mtaa mwingine hivyo, kata hivyo. Kwa hiyo tutakuwa tumeondoa tatizo la ajira, lakini kufanya taka zinazokwenda dampo kule kuwa chache kiasi kwamba leo tumeenda na mgeni wetu kule ametamani kulia kulingana na hali ilivyo. Kwa nini taka tusizitenganishe? Kwa hiyo kupitia mfumo huu wa taka sifuri, kama balozi niko tayari mahali popote kusaidia taka sifuri na kwenda maeneo mengi zaidi na kuleta tija zaidi.
Upande wangu wa kulia nipo na Abdullahi Mpehe. Amekuwa katika mashirika mengi sana ya Umoja wa Mataifa. Leo nimepata bahati ya kukutana naye hapa Bonyokwa kwenye kituo cha uchakataji taka ndani ya Bonyokwa, ambaye na yeye ana haya ya kusema. Abdullahi, karibu.
Asante sana. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Abdullahi Mpehe.
Ndio. Ndio.
Nimekuwa balozi wa malengo ya maendeleo endelevu Sustainable Development Goals ya Umoja wa Mataifa tangu nipo sekondari mpaka chuo kikuu, lakini nimekuwa pia mwenyekiti wa klabu za Umoja wa Mataifa Tanzania bara na visiwani.
Ndio.
Baada ya kumaliza chuo kikuu mwaka jana Disemba, wakati narudi nyumbani, mimi nyumbani kwetu ni Bonyokwa. Sasa nikawa najiuliza nina nini cha kufanya kwa ajili ya mtaa wangu wa Bonyokwa, kwa ajili ya mtaa wangu wa Bonyokwa, kwa sababu chuo tumefundishwa think globally but act locally.
Una nini cha kufanya?
Sasa nikaamini tuna changamoto na fursa nyingi sana katika upande wa afya na mazingira. Kwa ushirikiano na ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tukaamua kuja na shirika lisilo la kiserikali linaitwa TAHECO. TAHECO ni Tanzania Health and Environment Care Organization.
Tanzania Health
And Environment Care Organization
and Environment Care Organization. Hii ni taasisi ya afya na kujali mazingira ndani ya Tanzania.
Tanzania, ambapo makao yake makuu ni hapa hapa Bonyokwa. Na hii ni katika kuonyesha Bonyokwa imepamba moto, Bonyokwa inakuwa kwa kasi, lakini pia Bonyokwa inakuwa mdau mkubwa wa maendeleo hasa katika masuala ya afya na mazingira. Lakini taasisi ya TAHECO tukasema tutakuwa tunadili na masuala ya uwezeshaji wananchi katika mambo makubwa manne, ikiwemo swala lazima afya, mazingira, lakini kwa sababu afya na mazingira yanawagusa wananchi kupitia elimu, kwa hiyo tuna program za masuala ya elimu, lakini pia moja kwa moja uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Mpaka sasa kwenye upande wa mazingira, kwanza tumeanza na kampeni inaitwa TAHECO Ishi na Mti, ambapo tumegawa miche ya miti ya vivuli na matunda kwa wananchi wa Bonyokwa na nje ya Bonyokwa zaidi ya miche 1200. Lakini bado mzigo tumebakia nayo. Tuna zaidi ya miche 800, zaidi ya miche 800 katika taasisi yetu. Utofauti ni kwamba sisi tunataka mtu anayehitaji, mtu au taasisi au wadau wanaohitaji kupanda miti katika maeneo mbalimbali wanaleta maombi, tunawaandikisha na tunawasainisha, alafu kila baada ya muda tunafuatilia ukuaji wa ile miti, ili tunataka tuwe na uhakika miti ambayo inapandwa inakuwa na manufaa, inatunzwa ili kuleta manufaa yanayotarajiwa katika jamii yetu. Lakini tuna kampeni nyingine katika masuala ya elimu, tuna back to school ambapo tunasaidia mashuleni na kuona namna gani watu wananufaika. Kwenye afya tuna support sana katika kusaidia serikali kusambaza huduma za afya kwa wananchi, lakini pia hata elimu ya utunzaji wa afya na mazingira kwa ujumla. Lakini yes.
Asante, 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 asante. TAHECO wanasema kwamba wazungu wanasema charity begins at home.
Home, yes, charity begins at home.
Ndio. TAHECO kwenye hiki kituo cha uchakataji taka Bonyokwa, ni nini ambacho ni mchango wenu ni upi hasa?
Ndio. Okay. Asante.
Baada ya kuona Bonyokwa tuna mradi mkubwa wa mazingira ambao kiujumla una effects mbalimbali kwa wananchi moja kwa moja, hasa katika ajenda ambazo TAHECO tunafanya, tukapata wazo la kuongeza thamani kwa ambacho kinafanyika hapa. Badala ya kuona tu taka hasa upande wa plastiki zinakusanywa labda na kuuzwa kama malighafi, tukataka kuongeza thamani hapa hapa Bonyokwa, zichakatwe na kutoka na bidhaa ambazo zimekamilika hapa Bonyokwa. Kwa sababu tunaamini mchakato ukianzia hapa tutaongeza fursa za ajira kwa wananchi wa Bonyokwa, lakini manufaa makubwa yatapatikana zaidi kuliko yanavyopatikana sasa ambapo zilikuwa zinauzwa kama ghafi. Kwa hiyo tukaanza kutafuta wadau ambao wanaweza kusaidia kupitia TAHECO, tukatafuta wadau wa ubalozi wa Uholanzi kupitia shirika la PAM, ambapo wao wamekubali kusupport wazo hili, ambapo kwa kwanza wametuletea mtaalam wa uchakataji wa taka za plastiki kuja bidhaa kutoka Uholanzi, Mr. Case, ambaye tunaye hapa Bonyokwa. Yeye ni mgeni wa Bonyokwa kwa siku 14. Yeye yupo kuangalia nini tunachokifanya, kuangalia mazingira ambayo tunayo, changamoto tunazopitia, ili mwisho wa siku tuanze wapi kuja na kiwanda cha uchakataji wa taka za plastiki hapa Bonyokwa.
Katika upande wa mazingira na afya, unaiona wapi Bonyokwa tukianza na hili kwa miaka 3 ijayo?
Bonyokwa haitakuwa hivi ambavyo inazungumzika sasa hivi. Tutakuwa tuna mfano wa eneo au mtaa wa kuigwa ambapo Tanzania nzima, katika kila mtaa, katika kila kata, kila wilaya ina vitu vikubwa vya kujifunza katika mtaa wa Bonyokwa ambao tunaofanya, kwa maana Bonyokwa inaenda kuwa giant, mfano mkubwa wa kuigwa katika sekta nzima ya afya na mazingira.
Maoni yako ni yapi sasa kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Manara TV?
Asante. Kwanza ninashukuru Manara TV ikiwa media platform kubwa ambayo inahakikisha inagusa wananchi moja kwa moja, lakini kwa wananchi wenzangu, kwanza hapa Bonyokwa tumeona taka sio laana bali taka ni ajira, ambapo utofauti mkubwa na hichi ninachotamani wananchi wote maeneo yote tufanye, tutenganishe takataka kabla ya kuzikusanya. Weka plastic peke yake, weka taka za vyakula peke yake, weka taka nyingine peke yake. Hiyo inaweza ikawa njia rahisi ya kuongeza thamani za takataka. Kwa hiyo maoni yangu makubwa, tuige mfano mkubwa wa Bonyokwa tunavyofanya, kwa sababu tumetransform kutoka katika kufikiria taka kuwa kitu cha kawaida, labda taka labda ni mzaha, au labda taka hazina manufaa. Bonyokwa taka zina manufaa. Kwa hiyo wananchi wote tuone takataka zina manufaa kama wenzetu wa Bonyokwa wanavyoziona, na hakika kwa hivyo tutaweza kufikia maendeleo endelevu, hasa kugusa lengo namba 13, to take action on climate changes, kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini hasa lengo namba 15 ya kulinda maisha ya viumbe hai ambavyo viko juu ya ardhi.
Asante sana Abillahi Mpehe. Mtazamaji wa Manara TV, huyu alikuwa ni Abillahi Mpehe. Umemsikiliza vizuri, kaongea Kiswahili kizuri na kilichonyoka. Mimi sina la ziada.